Kama hakuna haki unaona, kama haki ipo unaona.
Kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania, Dar es Salaam, kesi ya kupinga Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kusimamia uchaguzi wa serikali ya mitaa, vijiji pamoja na vitongoji imeendelea siku ya leo baada ya kuanza siku ya jana kusikilizwa kwa mapingamizi, ambapo upande wa wajibu maombi ambao ni upande wa serikali walileta mapingamizi, ambayo mapingamizi hayo yalipata kujibiwa na upande wa waleta maombi ambao ni upande wa wananchi waliofungua kesi hii ambao ni wananchi watatu, Bubelwa Kaiza, Bob Chacha Wangwe pamoja na Dr. Ananilea Nkya. Baada ya hayo, upande wa waleta maombi waliwasilisha madai yao kwa mahakama. Baada ya kuwasilisha madai ya kesi hii, yaliendelea majibu, lakini pia baadaye walihitajika kufanya ufafanuzi upande wa waleta maombi. Leo asubuhi yameendelea kufanyika majibu ambayo yametolewa na wakili msomi Jebra Kambole. Katika majibu hayo walikuwa wanabishana jambo moja tu, iwapo sheria ya zamani ndiyo inatumika kuweza kumruhusu waziri wa TAMISEMI kuandaa na kusimamia uchaguzi huu au sheria mpya. Lakini katika hayo yote wameweza kubishana na kutoa majibu, ambapo wakili Jebra Kambole ametoa majibu yake kwa upande wa walalamikaji. Sasa siku ya tarehe 25 mwezi wa 10, Jaji Ngunyale anatarajiwa kutoa maamuzi juu ya kesi hii.
Mimi naitwa Jebra Kambole, ni wakili ambaye nilikuwa nawakilisha Dr. Ananilea Nkya pamoja na Bubelwa Kaiza pamoja na Bob Chacha Wangwe ambaye leo hakuwepo mahakamani hapa, alikuwa na udhuru. Kimsingi shauri lilikuwa nakuja leo kwa ajili ya kumalizia hoja za nyongeza ambazo tulishindwa kumalizia jana usiku kwa sababu muda ulikuwa umeshakwenda sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwanza kwa kutubariki na kutupa kibali kuendesha hili shauri mpaka tunalikamilisha kwa wakati. Kwa hilo ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na tunaamini ataendelea kutuongoza kwenye shauri hili. Jambo jingine ambalo tunaweza tukasema, kwanza tunawashukuru sana Watanzania kwa kutusapoti, kuwa na sisi bega kwa bega kuanzia mwanzo wa shauri mpaka hatua hii ambayo tumeifikia. Na jambo jingine ni kwamba kwenye hoja zetu za nyongeza leo kwenye kesi ya TAMISEMI tumesisitiza mambo kadhaa. Moja, tumesisitiza kwamba waziri wa TAMISEMI bado ana maslahi ya moja kwa moja kwenye kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Na tumesisitiza mahakamani kwamba maslahi hayo hana kwa mujibu mamlaka hayo hana kwa mujibu wa sheria mbalimbali ambazo zimetungwa. Sheria za tawala za mikoa na serikali za mitaa na lakini pia na sheria ya mwaka huu, sheria namba 2 ya mwaka 2024. Kwa hiyo tumeieleza mahakama kwamba moja, hana mamlaka hayo kisheria. Mbili, ana mgongano wa maslahi kwa sababu yeye ni kiongozi wa chama tawala, lakini pia ni waziri mwenye maslahi na uchaguzi. Lakini tatu, tumeeleza kwamba pamoja na kwamba sheria hiyo haimpi mamlaka moja kwa moja, lakini pia sheria hiyo haimpi mamlaka kutunga kanuni, kwa sababu mamlaka kutunga kanuni yapo kwenye sheria namba 2 ya mwaka 2024 ya TAMISEMI, kifungu cha 26 kinaeleza kwamba TAMISEMI wana uwezo wa kutunga kanuni za kutoa mwongozo mzuri wa kusimamia uchaguzi na shughuli zao. Kwa hivyo vitu ambavyo tumemweleza Mheshimiwa Jaji. Lakini jambo jingine la mwisho ambalo tumemweleza Mheshimiwa Jaji ni kwamba waziri kwa kitendo ambacho alikifanya kutunga kanuni, kusimamia, kuendesha uchaguzi ni zaidi ya mamlaka ambayo alikuwa amepewa kama yapo. Kwa hiyo huwezi ukawa mtawala afu unafanya vitu kinyume cha sheria. Kwa vitu vyote hivyo tumemweleza Mheshimiwa Jaji. Na kwa kueleza hayo, kwa kuwa ilikuwa ni hoja za nyongeza, tukawa tunasubiri mahakama itasema nini. Na mahakama baada ya kusikiliza hoja zote za pande mbili, kuangalia na kujipa muda, imetoa maelekezo kwamba siku ya tarehe 25 saa 6 mchana Mheshimiwa Jaji Ngunyale atasoma maamuzi ya kesi hii inayohusiana na TAMISEMI kwamba iwapo TAMISEMI wana haki ya kuendelea kusimamia uchaguzi, iwapo atazuia uchaguzi, iwapo atatoa amri gani nyingine zote zilizopo. Kwa hiyo atatoa maamuzi kuhusu pingamizi, lakini pia atatoa maamuzi kuhusiana na kesi ya msingi kama ataona pingamizi halina mashiko. Ndio hicho kitu ambacho tunasubiria siku ya tarehe 25 saa 6 mchana. Nia ovu inaonekana kwa vitendo, sio tu kwa maneno kama mimi nina nia njema. Nia ovu inaonekana kwa vitendo. Kwa hiyo kwa kitendo cha kuendelea kukimbizana na uchaguzi wakati kuna shauri liko mahakamani, kitendo cha kuendelea kutumia fedha za Watanzania wakati najua kuna kesi mahakamani ambayo inaweza ikazuia, ni watu wasiojali. Ni kama vile hujali matokeo ya hiyo kesi, hujali matokeo ya fedha za Watanzania, haujali. Ndio maana unakuta unazitumia vile ambavyo Unataka, ni kwa sababu fedha hazitoki mfukoni kwako. Hilo ndio ambalo tunaweza tukaliona moja kwa moja ambalo Mtanzania wa kawaida anaweza kaelewa. Lakini jambo la mwisho ambalo naweza nikasisitiza kwamba kesi hii sio ya Ananilea Nkya na Bob Chacha Wange na Bubelwa Kaiza. Kesi hii ni ya Watanzania wale wa hali ya chini, Watanzania wa ndani wale ambao wanashiriki kwenye uchaguzi. Kwa hiyo ni kesi ambayo ina nia ya kulinda Mtanzania wa kawaida yule ambaye anatumia muda wake kwenda kwenye sanduku la kura, anachukua kalamu yake ndogo na karatasi yake ndogo kwenda pale kuweka mark ndogo tu, ambayo mark hiyo ina thamani sana, inatakiwa ilindwe na vyombo vyote. Na ndio maana tumeomba mahakama, huyu Mtanzania wa kawaida, common mwananchi, anapaswa kuwa protected kwa mujibu wa mazingira ya shauri letu. Kwa hiyo tunasubiri mahakama itakapofanya uchambuzi, tuone kwa namna gani huyu Mtanzania mdogo anaweza akalindwa na shauri hili.
Muda wa kufikia kufanya uchaguzi unazidi kukaribia. Maana yake ni kwamba kama maamuzi yanafanyika tarehe 25, unakuwa umebakia takriban mwezi mmoja. Pengine labda kwa mwananchi wa kawaida, kwa lugha za wenzetu wangesema in a layman language, aweze kuelewa mtu yeyote yule, kama endapo taratibu hizi zitaendelea au kama itatokea TAMISEMI hatofanikiwa kuruhusiwa kuendelea kusimamia uchaguzi, ni kitu gani ambacho kitatokea?
Kimsingi ni kwamba kama NEC wana mamlaka ya kusimamia uchaguzi watafanya hivyo. Wao ndo watajua ni lini uchaguzi ufanyike kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kama jambo linafanyika kinyume cha sheria, gharama sio kitu wala muda sio kitu. Kwa hiyo kinachozingatiwa ni haki za watu. Hilo ndio jambo la msingi. Ndio maana toka jana tunasema kwamba demokrasia haina gharama. Huwezi ukailinganisha na fedha zozote ile. Demokrasia ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo huwezi ukachukua gharama ukapimisha na demokrasia au haki za watu. Haki ni za msingi, hazina thamani ya fedha. Kwa hiyo lazima tulizingatie hilo. Na mahakama itatoa maelekezo juu ya maamuzi yake. Kwa hiyo kama ikiamua kutoa maelekezo na kumpa mtu mwenye mamlaka, ataanza mchakato, kwa sababu uchaguzi sio jambo ambalo ni la dharura, lipo, linaweza likafanyika wakati wowote, linaweza likafanyika hata mwakani, ikaunganishwa na uchaguzi mkuu, lolote linaweza likafanyika. Lengo ni kwamba haki ionekane ikitendeka, yani haki usisimulie. Haki unaiona kwamba hapa ipo au haipo, sio kitu cha kusimuliwa. Kwa hiyo ni kitu cha kuona. Kwa hiyo kama hakuna haki unaona, kama haki ipo unaona. Kwa hiyo ni vitu vya msingi ambavyo tunafikiri mahakama itazingatia na itatilia maanani kwenye maamuzi yake.
Mimi Ananilea Nkya ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye amenipa rasilimali, uhai na afya njema toka tulipoleta shauri hili hapa mahakamani tarehe 14 mwezi wa 8 mpaka leo, kwamba nimeweza kuhudhuria vikao vyote ambavyo tulikuwa vinajadili swala hili mpaka lilivyofikia hatima yake leo katika kusikilizwa leo tarehe 17 mwezi wa 10 2024. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa fursa hiyo, kwa heshima hiyo alionipa kuwa hai kushuhudia jambo hili ambalo mimi lilikuwa linanikera sana, kwamba ni kwa nini wananchi wa Tanzania tufikie hapa. Jambo la pili, nawashukuru sana mawakili wetu, wakili msomi Mpale Mpoki Senior na mwenzake Jebra, wamefanya kazi nzuri kweli kweli ya kuzungumza kwa niaba ya raia, ya kueleza masuala hayo kisheria kwa niaba ya wananchi. Kwa kweli sisi tuliowakilisha raia nawashukuru sana kwa niaba yao. Lakini la tatu, nimejifunza mambo mengi kwa kuwepo hapa mahakamani wakati nashiriki kusikiliza hoja za mawakili wa serikali na hoja za raia kwenye shauri hili. Nimefurahishwa sana kujifunza jinsi ambapo mawakili wanapaswa kufanya juhudi kuweza kuleta nini inaitwa evidence, ushahidi ambao unatengeneza ili jaji aweze kutoa maamuzi ambayo ni sahihi. Nimefurahishwa sana mawakili wa raia walivyokwenda vizuri, walivyokuwa wanatetea. Kwa mfano, ni kwa nini Tume Huru ya Uchaguzi ndiyo isimamie uchaguzi wa wenyekiti wa vitongoji, vijiji na mitaa kwa mwaka huu. Walivyoeleza kwamba sheria ya mpya ikitungwa, kama kuna sheria nyingine inayofanya jambo hilo hilo, sheria hiyo ya zamani haitumiki tena.
Ambayo ndio TAMISEMI imetumia sheria zake za zamani kusimamia kuanza shughuli za uchaguzi wakati haikupaswa kufanya hivyo. Sheria ya sasa iliyotungwa mwaka huu mwezi wa 3 na Bunge, ambayo inaipa Tume Huru ya Uchaguzi mamlaka, ndio ilikuwa ifanye kazi. Kwa maana hiyo ni kwamba ni Tume Huru ya Uchaguzi ndio ilipaswa itunge kanuni, isimamie uchaguzi, iendeshe uchaguzi. Lakini kwao kwa sababu hawakuzingatia hilo kwamba sheria mpya ikishatungwa ya zamani haifanyi kazi, ndio sababu kuna huu wanakimbizana kwamba labda tutumie fedha tulizonazo. Wakati walipaswa badala ya kupeleka bajeti bungeni, walipaswa wapeleke sheria ambayo itaelekeza jinsi gani ya kufanya hilo jambo na ikifanya hilo jambo. Kwa hiyo mimi nimejifunza mambo mengi na ninashukuru sana kwamba kuwepo hapa mahakamani nimeona jinsi ambapo haki wananchi tunapaswa tusimame wenyewe kutafuta haki zetu. Ukisema unatusubiri vyama vya siasa umeliwa. Kwa sababu angalia sasa hivi vyama vya siasa vinakimbizana kwenda kujiandikisha na kuandikisha nini. Lakini shauri hili kiukweli kuanzia mwaka huu, kama haki itatumika na kama haki itachukua nafasi yake na kama mahakama itasimama kwa jinsi sheria inavyoipa mamlaka kuhakikisha kwamba hakuna chombo kingine kinachukua mamlaka ya chombo kingine, sisi wananchi tunaamini kabisa kwamba mwaka hii kesi inaenda kutengeneza historia ya kipekee katika nchi yetu, ili wananchi waweze kufahamu kwamba wana wajibu na wao ndio wenye mamlaka ya mwisho katika swala la kutafuta viongozi katika taifa lao. Kwa hiyo mimi kwa kweli nimeshukuru sana. Zile hoja zimetolewa, nimetoka nimefurahi sana kwa sababu naiona haki ya wananchi ikiwa wazi kuhusu swala hili ambalo tumekuja kupigania hapa mahakamani. Kwa hiyo tunasubiri hiyo tarehe 25 mwezi huu wa 10 kuja kupokea uamuzi wa Mheshimiwa Jaji kuhusiana na kesi hii.
Alivyosema mwanasheria, nashukuru kwamba leo tarehe 17 ya mwezi wa 10 tumeweza kuhitimisha hatua ya kwanza ya kesi ambayo sisi kwa niaba ya raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tulifungua kuanzia mwezi wa 8 tarehe 14 mpaka leo ndo imeweza kusikilizwa katika hatua ya pili na ya mwisho kwa upande wa mahakama. Lakini vile vile tunasubiri tarehe 25 ambayo tutaweza kusikia jaji ameamua nini. Lakini hiyo ni jitihada za uamuzi wa mahakama. Tunaamini kwa upande wa raia swala hili bado halijaisha. Swala hili bado ni kubwa, ni swala la demokrasia, ni swala la uhai wa taifa. Ukiangalia mfumo wetu wa vyama vya siasa unaona kabisa kwamba raia wa Tanzania wamewekwa pembeni. Ni neno la Kiingereza kwa sandwich, yani Tume ya Taifa au mamlaka za uchaguzi au TAMISEMI inakuja na mambo yake, alafu inawasiliana na vyama vya siasa, alafu ikidhani kwamba vyama vya siasa vitaongea na raia, alafu serikali na mambo yake na yenyewe inasukuma mambo yake, raia wanabaki huko katikati, hawajui wafanye nini. Hii kesi inalenga kuondoa raia kwenye pembeni, kuwa katikati ya kusukuma pande zote mbili, kuonyesha mamlaka yao wao wenyewe, wakawa ndio wanafanya maamuzi katika demokrasia. Tukaachana na mambo ya kutukuza viongozi wa vyama vya siasa, tukaweka vyama vya siasa kuwajibika kwa raia, na raia wanachokihitaji, wanachokitaka kisera. Kwa mfano, wanataka sera za vijijini ziendeje, wanataka sera ya afya ifananeje, wanataka watoto shuleni pengine sera yao kama chakula, mavazi na maaluma nyingine zikaeje, vitu mbalimbali ambavyo havipo kisera. Inatakiwa wananchi ndio wavijue kwamba tunataka hiki na tunahitaji kitu fulani. Wakishaonyesha njia hiyo, maana yake kwamba vyama vya siasa havita waacha raia kama sehemu ya mambo yao. Wataona kama hawa ndio mamlaka yenyewe ya kutafuta namna ya kuwaingiza kwenye madaraka ya serikali, ya kuongoza serikali, hizi za vijiji, kamati za mitaa, Na vile vile pengine vitongoji, lakini vile vile hata uchaguzi mkuu, uwakilishi bungeni, uwakilishi kwenye halmashauri au vile vile uchaguzi wa urais. Kwa hiyo tunachokihitaji, kesi hii imeanzisha mwendo wa kuwapeleka raia mahali pao, ambapo raia watakuwa ndio mamlaka yanayoonekana, watakuwa ndio wale watu ambao kabla la jambo lolote alijafanyika, kabla serikali haijafanya maamuzi yoyote, kabla bunge halijaamua vyovyote, litaangalia raia wanataka nini. Na raia wakisema tunataka jambo fulani, maana yake kwamba ndio ile ambalo litazingatiwa. Kwa hiyo sasa, ili tuweze kutoka hapa baada ya kesi issue ya mahakama ambayo tunaamini itatenda haki, tunakwenda hatua ya pili. Hatua ya pili ni kuhamasisha. Tunakwenda kuhamasisha movement, vuguvugu la kurejesha raia kwenye kuchukua hatima ya maendeleo ya taifa lao. Yaani hatima ya Tanzania itakuwa ikae kwa raia. Raia ndio wanaoamua. Nchi kama nchi hivyo, nchi nyingine ambazo zimeendelea, ambazo zinaendelea, raia ndio wanaoamua, maamuzi yanafanyika. Kwa hiyo raia ndio wakuwa na hatima ya nchi yao. Kwa hiyo tunakwenda sasa tunafuata sisi raia tunakwenda tunafuata kutumia yote yaliyotokea hapa mahakamani, kwa vyote itakavyokuwa na inavyokwenda, kuhakikisha kwamba tunakuwa na vuguvugu la raia kuhakikisha kwamba wanabeba maamuzi na kuchukua hatima ya taifa mikononi mwao. Ni jambo ambalo limekuwa halipo, tunataka kuliweka na kimsingi tumeshafanya mawasiliano ya asasi za wakulima nchi nzima, tumeshafanya mawasiliano asasi za wavuvi nchi nzima, tumeshafanya mawasiliano asasi za wachimbaji wadogo wa madini nchi nzima, wachimbaji wadogo wako milioni 6. Tumefanya mawasiliano na asasi za wafugaji, hususan wafugaji wa asili wale. Kwa hiyo lakini vile vile na asasi nyingine, ile ni ile za msingi, hizo ni muhimu sana kwa sababu ukichukua kwa pamoja wale wanafika kama 90% ya Watanzania wote. Ukichukua wakulima, ukachukua wafugaji, ukachukua wachimba madini, ukachukua wavuvi ni kama 90% ya Watanzania wote. Tushakuwa nao wote wakaja kwenye movement ya pamoja, maana yake sasa pengine mambo ya kuja kufungua kesi huko hayatakuwepo. Kwa sababu wenyewe huko watakuwa na mamlaka ya kutosha, watakuwa na nguvu, watakuwa wanasukuma sera na serikali inapokea sera zile inatekeleza. Vyama vya sasa vinachukua sera zile vinasimamia ili upate marafiki kuunga mkono na raia. Tofauti na sasa ambavyo chama kinasimama alafu kinataka wa raia wakiunge mkono bila hata hakuna katikati hapa hawaeshi kwamba kuna uhusiano wote.